Karibu Tuzo Online.
Tukakosa nafasi sita za wazi. Baadaye tumekwenda kwenye mechi ya Singida Black Stars pale mkoani Singida, tukakosa nafasi ya wazi pia nyingi. Tunalaumu washambuliaji, tunalaumu Jobe, tunalaumu Michael Fred Kouablan na wengineo. Kila wakati tumekuwa ni watu ambao tunashika vichwa, la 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 la, kwa sababu ya kosa kosa. Juzi umeona ni mimi nilikuwepo pale Dr. Mohamed Hamisi kwenye uwanja wa CCM Liti Singida, wakati Simba inacheza na Singida Black Stars. Uliona Michael Kouablan Fred alipata nafasi tatu akashindwa kuzitumia. Saido Ntibazonkiza za nafasi mbili katikati ya boksi, hana maamuzi sahihi. Ana maamuzi manne, yani anatumikisha ubongo kufanya vitu viwili, vitu vinne kwa wakati huu. Anawaza wakati huu apige chenga, wakati huu atoe pasi, wakati huu apige shuti au wakati huu afunge. Which is not true. Ubongo hauwezi kupata nafasi hiyo. Yaani uweze kutoa maamuzi manne kwa wakati mmoja. Mungu hajawahi kuumba ubongo wa design hiyo. Huyo ni Saido Ntibazonkiza. Bado wachezaji wetu vijana hawapewi nafasi, wakina Ladack Chasambi, unaelewa vizuri, ambao wanaweza kukimbia, wana spidi. Mechi kama leo unaona mwalimu amefanya mabadiliko, ukaona kidogo alipoingia Luis Jose Miquissone, ukaona kidogo timu ikawa na uhai. Alianza na washambuliaji na viungo peke yake, hakucheza na washambuliaji pase, maana yake Kobe alikuwa nje na Jobe alikuwa nje, which is itoa nafasi kwa wao defensive ya Yanga kucheza kwa kurelax. Defense ya Yanga ilicheza kwa kurelax, haikusumbuliwa kwa sababu kulikuwa hakuna namba 9 wa ukweli anayestiki kwenye eneo la mwisho anayeweza kuwasumbua back four au mstari wa mwisho wa ulinzi wa klabu ya Yanga. Ko Baka, Dickson Job, Romalisa walikuwa wanacheza kwa kurelax kama vile wako disco, kwa sababu hakuna mtu anayewabubuza. Kwa sababu Saido ambao alimweka kama namba 9 ambaye alikuwa ni force namba 9 alikuwa akai kwenye natural position ya mbele ya kwenye eneo la central striker, alikuwa anarudi deep chini kwenye eneo la mid block, kwenye eneo la katikati, kuifanya safu ya ushambuliaji ya mbele ikose mtu wa kuwakilisha klabu ya Simba. Leo klabu ya Simba ilikuwa inacheza timu mbili, timu inayocheza nyuma na timu inayocheza mbele. Kulikuwa hakuna good linkage kati ya timu ya mbele na timu ya nyuma. Maana yake tumefeli pakubwa kama klabu ya Simba. Lazima tujitathmini kama taasisi, lazima tujitathmini kama klabu, lazima tujitathmini kwa haya ambayo tunayaona ya macho. Unaelewa? Sheria mwana kulia, kulia mwenyewe. Matatizo ya klabu tunayo, kikosi chetu kina udhaifu mkubwa, hasa kwenye eneo la ushambuliaji, eneo la kiungo, lakini pia hata eneo la kuzuia center back. Umeona Henock Inonga amejivunja. Kajivunja Henock Inonga, hajaumia. Kajivunja. Niamini mimi Dr. Mohamed Hamisi.
Ila majibu alitoa daktari wa timu mpaka kumpa nafasi ya kubaki.
Henock Inonga pale amejivunja, hajaumia. Unaelewa?
Kwa nini dokta unapaza sauti kusema kaji
Bado kuna mashaka, bado nina mashaka na Henock Inonga.
mashaka vipi wakati mchezaji anaumia na uliona
Mimi ningekuwa ndio kiongozi wa klabu ya Simba, ni mwenyekiti wa bodi au mwenyekiti wa klabu ya Simba au ndio model. Henock Inonga leo ndio kwa mara yake ya mwisho kuvaa jezi ya klabu ya Simba.
Mimi nataka dokta uniambie kwa nini dokta kwa nini dokta,
Yaani leo Henock Inonga ningemwambia kuanzia leo mkataba na klabu ya Simba umeisha, chukua chio chako katoto maisha nyingine.
mimi ninachotaka dokta uniambie kwa nini unaamini Henock amejivunja hajaumia?
Tumeona ameguswa nani? Kajivunja.
Au unaweza kuumia hata kwenye kukimbia.
Hapana. Kaka, niamini mimi. Mimi ni mwanachama wa klabu ya Simba hai, mshabiki, msemaji wa tawi la Simba VPA. Ninachokuambia mimi ndio sahihi. Henock Inonga hajaumia, kajivunja.
Kwa nini sasa jivunje? Mchezo ulikuwa mgumu kwake au kuna nini?
Hii ni dabi. Dabi huwa na makando kando mengi. Dabi ya mwanzo walifanya fyongo, tukapigwa bao 5, watu walinufaika na ulisikia zile taasisi tetesi za watu walihujumu klabu. Na CEO wetu Imani Kajula, Mheshimiwa Imani Kajula akatoka mbele ya media akatuambia kwamba kuna watu wamehujumu klabu, tumewachukua tumepeleka kwenye kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba ambayo inaongozwa na Selemani Kamanda Kova. Lakini mpaka leo hatujasikia adhabu ya watu. Bado na mashaka na wachezaji wa Simba wengi tu kunao kujituma kwenye mchezo wa dabi.
Kwa hata hii inawezekana wamefanya fuska.
Henock Inonga ile pale amejivunja.
Na dokta Inonga aondoke.
Mimi ningekuwa ndo Mo Dewji. Mimi ningekuwa ndo Mo Dewji. Ninge kuanzia leo, yani leo sasa hivi Ingekuwa ndo mara ya mwisho kuvaa jezi ya Simba Henock Inonga. Wapo wachezaji wengi wazuri ambao tunaweza kuwasajili wakaja kufia timu, wakaja kupambania timu, wakatoka jasho kwa uaminifu mkubwa, nzuri, na timu ikapata matokeo. Hatuwezi kuwa wachezaji ambao watumiza kila siku. Sisi klabu ya Simba kikulacho kinguoni mwako.
Dokta.
Sisi usimalize haraka. Wacha tuzungumze. Sisi klabu ya Simba tunaumizwa wachezaji. Wazuri. Wachezaji wetu watuumiza, lakini pia uongozi kuna sehemu wamekosea kwenye eneo la usajili. Lazima wakubali. Kama viongozi lazima wakubali kwamba wameteleza kwenye eneo la usajili. Hatutarajii trageni tena mwisho wa msimu waje kutuomba radhi mashabiki na wanachama klabu ya Simba kwamba samahani tumekosa ubingwa. Inakuwa ni samahani ya mara tatu. Kukosea unakosea wakati wa kwenda. Kosa ni kosa, mara kwanza sio kosa, mara pili ni kosa. Alikosea mara kwanza kateleza, si ndio? Kukosea mara pili maana yake umeteleza, umekusudia. Go try again, ni wakati wa kuwa serious. Unaelewa vizuri? Wana Simba Club, mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba tunataka ubingwa.
Narudi.
Mashabiki wa klabu ya Simba tunataka vikombe Msimbazi. Mashabiki wa klabu ya Simba tunataka timu bora ambayo inapambana ndani ya uwanja. Nzuri. Mashabiki wa klabu ya Simba tunataka timu bora, sio bora timu. Unajua ikifika dirisha ya usajili, unajua zibakia siku, leo ni tarehe 20, zibakia siku 41, siku 45 kuelekea dirisha kubwa la usajili mwezi wa 6. Maana yake wasitutanie kwenye usajili. Kwenye usajili kuna haja gani ya kusajili wachezaji 12 ambao sio productive, hawana impact kwenye club? Sajili wachezaji watatu kwa bilioni 3 ambao watakuja kuwa na impact. Unajua siku zote wachezaji wanaobeba club sio timu nzima, ni wachezaji wawili au watatu. Angalia Manchester City, inabeba club, inabebwa na timu na wachezaji watatu ni KDB, Rodri pamoja na Erling Haaland. Unaelewa? Angalia Arsenal, unaona wachezaji watatu. Angalia Real Madrid, Camavinga, Vinicius Jr na Rodrigo. Unaelewa vizuri? Maana yake klabu zote duniani sio timu nzima inabeba timu. Kuna wachezaji watatu wanakuwa ni bora, wale top top performance ambao wanaweza kubadilisha matokeo. Ndio maana hata Yanga unawaona sio timu nzima ina wachezaji wazuri, ina wachezaji watatu au wawili ambao wanaibeba kama Aziz Ki, Azizi Stefan, Ali Aucho, labda na Max Ngeri, akiongezeka kidogo na Pacome. Sio timu nzima. Kwa hiyo haina haja sisi ya kucheza mechi ya kusajili wachezaji 12 kwa bilioni 5 au bilioni 4 ambao wengi hawana msaada na klabu. Tusajiliwe wachezaji wachache, watatu mpaka wanne ambao watakuja kuwa na msaada mkubwa kwenye klabu ya Simba ili msimu ujao hizi extras ziwepo kwa mara ya kwanza. Imepita kama miaka 5 mpaka 6 ndio tunapigwa nje ndani kwenye ligi. Yaani Yanga atufunga nje ndani. Yaani Yanga ndio atufunga nje ndani sasa hivi.
Yale ndio matokeo.
Simba mchekea miaka hiyo. Yanga alikuwa hatufungi. Unaona vizuri? Yanga alikuwa hatufungi miaka hiyo. Kwa hiyo binafsi niseme kwamba tumeumizwa matokeo, tumeumizwa mechi ya leo kufungwa. Tuitarajia wachezaji wetu wangepambana leo kutufuta machozi, kutufuta majonzi, kutufuta vilio kwamba mechi ya kwanza walimesa tukapigwa bao 5, tukatarajia leo watakuja tutaweza kupunguza ile magoli na hatimaye labda tutoke draw au tushinde, lakini imekuwa vice versa, is it true. Hii ni message kwa viongozi waweze kusimamia majukumu yao hasa kwenye idara, kwenye eneo la usajili. Kama kuna kamati ipo ambayo ilisajili kamati hii, yaani kama kuna kamati ya usajili ipo mpaka dakika hii ambayo imetusajilia, imesababisha matatizo haya.